Leo ikiwa 31st inakuanga tradition president wanga na making speech, na kwa hiyo speech inakuanga tu kutuishi mambo ya Happy New Year, vitu kaa hizo tu, na basically kuangalia tu vile mwaka imekuwa na kutupatia hope as in, na kutuonyesha hii mwaka ingine ni nini anaweza kuwa anatufanyia, as in basically what to expect. As in hiyo speech haikuangi more of that. But sasa kama kuna speech yenye wasi wako rada nayo ni speech ya leo. Juu hii speech ya leo kama kuna kitu yenye tunangoja kusikia sana, kama ataongelelea, na kama ataongelelea atasema nini, na kama atasema nini atasema aje kuihusu, ni mambo ya abductions. Juu abductions zimekuwa noma. Jana kumekuwa na maandamano ingine noma ajabu. Una imagine 30th December, hata sija imagine ati watu wengi wanaweza kuwa ati wako Nairobi hiyo time wamepatana wameenda maandamano. So history ya abductions tunangoja sana kusikia vile atasema. Juu nimewatch video fulani hapa ya baba ya Billy Mwangi na ni very very heartbreaking akiwa kwa koti. Hebu watch.
And I've come from Embu. My wife has collapsed. She has collapsed so many times. I did not come with her because I cannot be able to handle it. So when I look around the courtyard, I cannot see my son. I thought he is here. Seriously, who took my son and where is my son? We have taken a lot of medicine for blood pressure. Yeah, I have also developed blood pressure.
Unacheki mazee, huyu mzee anasema afya yake imedeteriorate, bibi yake naye pia ndio huyo haezi akamhandle, wamepata pressure juu ya hii mambo ya mtoto wao huyu sasa mwenye anaitwa Billy, vile aliabduct huko hivyo side za Embu. Na sasa kitu yenye watu wanajiuliza sana ni kama jana kulipatiana court order wanafaa wakuje wajitokeze wapatikane leo. Then pia hii court kuna time ilikuwanga ime summon Gilbert Masengeli. Sijui Gilbert Masengeli alikuwa acting nini by hiyo time. Na ilikuwa tu mambo ingine ya abductions, but hakuendanga hata kwa koti. Na pia bado Douglas Kanja pia aliachilia notice akasema hata hajui hizo mambo. Na yeye pia kuna at some point tu hata, I think hata ndiye si I think yeye ndiye aliambiwa achilia bado hajawachilia, hajui place yenye wako. So ase mazee Christmas hawakupiga na mapero wao. Then pia ndio hiyo Januari pia ni kesho inaenda kugonga bila ase kupatikana. But cha to hope tu maybe in the next few hours wanaweza dampiwa tu mahali wapatikane, na to hope mazee kutakuwa na end ya hii. So unajua hii press conference yenye atafanya anaenda kuifanyia set za Kisii, na ni very unusual juu mara mingi inakuanga sites za hapa hivi Nairobi State House. But sasa sahii akifanya huko hivyo Kisii State Lodge, maswali zinakuja za mbona haifanyii huku. Na pia huko hivyo hizo sides, senator wa hiyo Kisii anaitwa Onyonka amekataa kwenda hiyo dina, yeye amesema ni aje, mimi dina sitakuja. But sasa kuna wale wase wanakuanga tu pale hivyo mbugi yake akina Arati au lazima watakuwa, akina Osoro lazima watakuwa, akina tangwa Jahia Zanda, MP wa hizo masides Nyaribari Chache lazima tu atakuwa mazee. Acha tungoje tuone atatuambia nini hiyo jioni, juu lazima tu atabonga. Acha tu hope, ni noma.